Karibu Tuzo Online.
Salamu za Qatar nzuri, nashukuru tumekwenda salama, tumerudi salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pamoja na kuhudhuria World Cup, lakini pia tulipata fursa ya kupata mafunzo ya Diploma Club Management katika level ya FIFA. Mafunzo ambayo yalihudhuriwa na wakufunzi kadhaa wa kadhaa kutoka nchi mbalimbali, ikiwemo Arsene Wenger, ikiwemo Ferran Soriano CEO wa Man City, akiwemo Professor Walter de Silva, huyu alikuwa mchezaji wa Madrid, sasa hivi ndio sport science wa Inspire Academy. Kwa hiyo tulipata mafunzo ya models mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri ni mafunzo mazuri ambayo yatakuja kuisaidia klabu yetu, lakini Arsene Wenger naye alifundisha namna ya scouting, namna ya kufanya scouting kwa wachezaji na kumanage wachezaji na vitu kama hivyo. Tulikuwa pia na CEO wa executive chairman wa Leeds, huyu anaitwa Andrea, naye alitufundisha namna ya kumanage pesa na club, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yalikuwa ni mafunzo mazuri ambayo kwa namna moja au nyingine yatasaidia klabu yetu.
Hongera kwa hilo na karibu tena Tanzania.
Asante sana.
Umerudi na tupo kwenye dirisha dogo la usajili. Wanasimba wanataka kufahamu kwanza msimamo wa klabu ni upi hasa kipindi hiki cha dirisha la usajili, tunakwenda kufanya maboresho na ni kwa namna gani?
Ni kweli nimekuwa nikiona kelele nyingi kwenye mitandao, tetesi nyingi, uongo mwingi, lakini yote ni kwa sababu ya Simba inasumbuliwa na ukubwa. Wanasema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe.
Upigwa mawe.
Kwa sababu huwezi kuiongelea timu nyingine ndogo ndogo tu huko, haina mvuto. Simba ina mvuto wake, kwa hiyo kila mtu anataka kuiongelea Simba aidha kwa mema au kwa mazuri, lakini habari za uhakika zitatokana na watendaji wa klabu. Kwa maana hiyo ni kweli Simba itafanya usajili kulingana na ripoti ya wataalamu wetu, tutafanya usajili kwa maeneo machache ya kuongezea yale ambayo tunadhani yana mapungufu, lakini so far timu yetu iko vizuri. Ukiangalia numbers, clean sheet anayo kipa wetu. Ukiangalia number of magoli timu yetu inaongoza.
Magoli ya kufunga.
Ukiangalia top score bado yuko kwetu. Kwa hiyo tuko vizuri. Hata kwenye msimamo wa ligi yenyewe tumekuwa ups and down. Leo tunaongoza, kesho tunaongoza mwingine. Hii yote ni kwa sababu ya ugumu wa ligi.
Wa ligi.
Kwa hiyo niseme tu kwamba ni kweli tutasajili na tutasajili kweli kweli. Tutasajili kweli kweli kulingana na mahitaji ya klabu. Hatutafanya makosa ambayo tumekuwa tukiyafanya huku nyuma. Hii yote ni kwa sababu timu yetu tumeiona wapi na mapungufu yanatizamika. Unaona pale holding tunahitaji nguvu kidogo, striking force tunahitaji nguvu na vitu kama hivyo, lakini haya yote yatazingatia ripoti ya walimu kwamba tunahitaji maeneo gani, lakini pia tutakwenda kuboresha technical bench letu ili liweze kuwa kulingana na mahitaji ya klabu kwa sasa. Kwa hivyo nayo hiyo tutaitolea taarifa soon baada ya kuwa tumekamilisha. Lakini watu wapuuze kabisa hizo tetesi tetesi za mtaani. Taarifa sahihi watazipata kupitia kwenye social page zetu na taarifa rasmi ya klabu.
Yapo majina ambayo yamekuwa yakitajwa sana na wanasimba wanatamani kusikia ukweli kuhusiana na hayo majina. Tukianza na Cesar Manzoki. Amekuwa akitajwa tangu dirisha kubwa la usajili ikapita, sasa dirisha dogo la usajili imeanza tena. Status ikoje?
Unajua shida ya wapenzi wa Simba siku hizi wenyewe wanasajili. Wenyewe wanasema tunamtaka fulani. Hii yote ni kwa sababu pia nao wanafahamu mpira. Mpira umekuwa kila mtu anaweza kuuona kutokana na globalization ambayo ipo. Kwa hiyo lakini tuseme kwamba kazi ya kusajili ni kazi ya kitaalamu, ni kazi ya wataalamu. Kwa hiyo naomba hili tuliwaachie wataalamu Siza, Adebayo na wengine na wengine na wengine na wengine wote ambao wanatajwa, wote ni wachezaji wazuri, lakini wana vilabu vyao kwa sasa.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kumzungumzia mchezaji ambaye ana mkataba kwenye klabu nyingine, kwanza ni makosa.
Ndio.
Lakini niseme kwamba Simba itasajili kutokana na kiu, kukata kiu ya wapenzi wake ili kuhitaji mafanikio. Kwa hivyo whether awe Siza, awe mwingine, awe mwingine yeyote, najua watakata hichi kipande kuongezea maneno yao, lakini niseme kwamba taarifa rasmi itatolewa, wana Simba watafurahi. Usajili unakuja wa kina, wa nguvu. Na jambo jema, nimeongea na Mohamed Dewji hivi karibuni.
Yep.
Kwanza maneno ni mengi, ameondoka, amekwenda wapi? Mohamed Dewji ni mmiliki wa klabu hii, ana share 49%, yupo na anashiriki day to day activities za klabu, tunampa ripoti na yeye ameahidi kutoa fungu la fedha kwa ajili ya kusajili. Kwa hiyo niwatoe hofu wanachama na wapenzi kwamba Mohamed Dewji yupo na usajili utafanyika, tena usajili kweli kweli, sio maigizo ya usajili.
Ni kweli Simba tunavutiwa na Saido Ntibanzokiza wa Geita Gold?
Saido ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye jitihada, ni mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi, anaweza kukupa kona, akapiga foul, akapiga penalty, experience yake ni kubwa, lakini kama nilivyosema ni mchezaji wa Geita Gold Mine.
Wa Geita.
Hatuwezi kumzungumzia na bado ana mkataba kwenye timu yake. Lakini mimi binafsi nakiri kwamba ni mchezaji mzuri, lakini sasa yote itategemea na wataalamu wetu watatupa ripoti gani, kwamba wanamtaka mchezaji huyo, basi itakuwa ndiyo hivyo, na mwingine yoyote ambayo wanahitajika basi itakuwa ni hivyo.
Naam. Zipo taarifa za Luis Miquissone kurejea nyumbani.
Bado wapenzi wetu wanafanya makosa yale yale. Luis Miquissone ni mchezaji wa Al Ahly ya Al Ahly ya Egypt. Nafikiri nao wamemtoa kwa mkopo kwenda Saudia kama sikosei.
Saudia.
Mchezaji akienda kwa mkopo bado ni mchezaji wa timu fulani, lakini niseme ni mchezaji mzuri, na sisi mikataba yetu iko wazi kwamba pale atakaposhindwa basi lazima arudi Simba, si klabu nyingine yoyote.
Yeah.
Hii ni kwa mujibu wa mkataba. Kwa sasa bado anaitumikia klabu yake ya kule. Pale atakaposhindwa au aidha klabu yake itakaposhindwa basi atarudi Simba, lakini kwa sasa ni mchezaji wa Egyptian club.
Kwa nini kumekuwa na hiyo dhana, mwenyekiti? Mchezaji akiondoka bado mashabiki wanatamani tena kurudi. Aliwahi kuondoka Okwi, kelele zikawa nyingi, hatimaye akarudi. Katikati hapa tukauza Chama, tukauza Miquissone, bado kelele ziko nyingi, arudi arudi. Kwa nini unadhani kuna hilo ombwe?
Ni kwa sababu ya kazi nzuri iliyotukuka walioifanya. Tunao wachezaji wengi walioondoka, mbona washabiki hawatamani kurudi? Mbona hawatamani Chikwende arudi? Kuna mtu anacheka. Hawa wachezaji tunatamani warudi kwa sababu ya kazi nzuri iliyotukuka. Nani ambaye hajui Luis Miquissone alifanya nini ndani ya Simba?
Kila mtu anajua.
Nani ambaye hafahamu uzito wa Chama ndani ya klabu ya Simba?
Kila mtu anafahamu.
Kwa hiyo hiyo ni kwa sababu washabiki wanajua ni nani mchezaji wao ambaye amefanya nini kwenye klabu yao. Kwa hiyo ni jambo zuri mchezaji akipigwa pressure na washabiki kwamba rudi, ni kwa sababu ya ubora wa kazi aliyoifanya.
Katika wale ambao tuko nao, kwa maana wachezaji, yupo ambaye pengine dirisha dogo hili tutampa mkono kwa heri?
Kama nilivyosema, huwezi kusajili bila ya kufanya mabadiliko kidogo kwenye timu yako, kwa sababu timu ina space.
Yeah.
Space lazima ipunguzwe ili iweze kupatikana space. Kwa hiyo sina shaka kwamba baadhi ya wachezaji tutawapa mkono wa kwaheri, na inategemea na performance yao ya uwanjani. Kama wataperform katika kipindi hiki kizuri watanusurika, lakini wale ambao wameonekana ni shida hawawezi kuperform. Sio kwa sababu ni wachezaji wabaya.
Yeah.
Wakati mwingine tu mchezaji anaweza kuwa si click katika timu fulani, lakini akicheza timu nyingine anaweza kuwa mchezaji mzuri. Kwa hiyo wale ambao tunaona wote wameshindwa, basi tutamalizana nao vizuri. Kama kawaida ya Simba huwa tunamalizana na wachezaji wetu vizuri. Hujawahi kusikia Simba inapelekwa FIFA. Kwa hiyo hilo nalo litafanyika, lakini yote inategemea na ripoti ya wataalamu wetu ambayo hivi soon.